Nyingi zimefutwa ambazo zilikuwa haziko vizuri kwa vyombo vya habari, nami nilipongeze hilo. Lakini pia umesema ada za leseni zinalipwa kwa dola na ni kubwa. Mimi kama mdau wa chombo cha habari naungana nawe. Lakini mambo yote ni mazungumzo, sio? Na tuangalie sasa zile gharama halisi tunaweza kwendaje, kwa sababu tuliweka pia maeneo mengine leseni za aina hiyo au ada mbalimbali, lakini baada ya mazungumzo tukapunguza au kufuta kabisa. Hatutaweza kufuta kwenye leseni za habari, lakini tuangalie sasa kitu gani kipo katikati kinachofanya leseni ifike hapo. Kwa kuwa mimi ni mdau mwenzenu, nakumbuka nililipa akina Suluhu tulilipa dola 3,000 sijui kwa leseni gani, tukalipa tena dola 3,000 kwa mambo gani, lakini ndio sheria inavyosema lazima tufanye. Sasa kwa sababu tuna concern na hii sheria ni yetu wa Tanzania, hatuwezi kuwa watumwa wa sheria tunazozitunga. Taka kitako tuziangalie na tuone tunafika wapi.